ENEWZ inadhaminiwa na Coca-Cola.
Na Serengeti.
Yes, bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's your boy Sam Misago right here. Niko powered muda huu na Coca-Cola. Onja msimu Coca-Cola, feel good and feel amazing, feel on top of the world. Baada ya kuburudika na Coke moja ya baridi, huku unatazama show yako bora ya habari za burudani na za kuburudisha kutoka EastAfricaTV. Na izungumzia ENEWZ. Mimi naitwa Sam Misago. Of course, sasa hivi nakukumbusha juu ya kucheza Tatu Mzuka popote pale ulipo Tanzania, kwenye mkoa wote, Mtanzania yeyote mwenye shilingi 500 kwenye simu yake ana haki zote za kucheza Tatu Mzuka na kushinda. Play and win. Unaposhinda wewe, Tanzania inashinda, familia yako inashinda na maisha yao pia yanabadilika. Kama unatumia Airtel au Tigo, unachagua ile option ya kulipa bill. Kama unatumia M-Pesa, basi unachagua ile option ya kulipa kupitia M-Pesa na kuweka namba yao ya kumbukumbu ambayo ni 555111 na kwenda kuweka zile namba zako tatu za bahati 994 bila kuacha nafasi, unaandika EATV. Anza hivyo leo 994 alafu EATV. Unaweza kuanza na shilingi 1500, 1500, 2000, kuanza shilingi 500 mpaka shilingi 30,000 ni kujiachia tu wewe upendavyo. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV and it's your boy Sam Misago right here. Isha Mashauzi anavyomcheka Shishi Baby, namzungumzia Shilole.
Bana dua unanibana.
Vipi kuhusu Shilole?
Hiyo story nayo leo, lakini pia Enock Bella ana mpango wa kubadilisha kabisa sauti anayoitumia kwenye kazi zake za muziki. Ni Enock Bella yule mnamkumbuka wa Yamoto Band.
Swala la bezi kama lina mkwamo hivi.
Na mkwamo, lakini watazoea.
Hizo story nazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Endelea kukaa karibu na mimi leo. Of course, time kama hii unaweza ukacheki tuko Facebook kupitia facebook.com/eatv.tv. We on Twitter pia kupitia @EastAfricaTV. Kwenye KKM leo kutoka katika mitandao, huyu dogo na represent Chuga A City Arusha baby, na tuseme anaweza kawa ndo replacement ya Dogo Janja kwenye zile flow za kijanjaro kutoka A-Town. But anyway, enjoy. I like the talent. Napenda alivyokuwa motivated, napenda anavyoweza kutumia swaga za sehemu alipotokea huyo mtoto. Ni kwenye KKM leo kutoka katika mitandao tunakupa hii video clip ya huyu dogo kutoka Arusha na anavyowakilisha kipaji chake cha kurap.
Bana, hebu watambulishe kwanza wewe ni nani ili wakujue vizuri.
Mimi naitwa kwanza Ali Rapa. Pembeni tuko na Suma Rapa, tunawachapa mabapa. Tunawakili on the floor kama meza ya kioo.
Oyo.
Mabisho. Nasaka do na wapenda mamilo.
Oyo, hebu wape kwanza michano.
Sikiliza navo flow, sije ukaja ukasahau. Life tight, life lucky, nazidi fight, nachana zaidi ya paki.
Oyo.
Weka biti, tembeze na maiki, na wapa shiti, ma MC mawaki.
Yes, kwenye ENEWZ Shortback leo, we gotta give a shout out to Justin Timberlake JT yo. Leo ni siku yako ya kuzaliwa. Kama leo ni siku yako ya kuzaliwa, unashare bidhaa yako na miongoni mwa wasanii maarufu wa pop duniani, namzungumzia Justin Timberlake.
The visions around you bring tears to your eyes, and all that surround you.
Hii ni ENEWZ Short Back. Justin Timberlake alizaliwa tarehe kama leo Januari 31 mwaka 1981, huku moyo wake ukisukuma damu iliyojaa maajabu ya muziki, akirithi kipaji cha baba yake Charles Randall Timberlake aliyekuwa mwalimu wa kwaya kanisani, huku babu yake Justin Timberlake aliyekuwa mpenzi mkubwa wa muziki wa country akimrithisha Timberlake mapenzi ya muziki wa country. Na Justin Timberlake akiwa na miaka 11 alianza harakati za muziki akiimba muziki wa country. Mwaka 1996 Justin Timberlake akaanza kupata umaarufu kupitia kundi la NSYNC akiwa mwimbaji kiongozi. Wengi mtamkumbuka kwa sound hii.
Till the day my life is through, this I promise you.
Umaarufu wa Justin Timberlake ulikuwa mkubwa zaidi mwaka 2002 alipotoa albamu yake ya kwanza Justified iliyoandikwa na mkali Pharrell Williams, huku ikiwa na mawe kama Rock Your Body na Cry Me a River. Kisha Mwaka 2006 albamu yake ya pili Future Sex / Love Sounds ikamweka juu zaidi ikiwa na hit songs bora zaidi na nyingi zaidi kama vile Sexy Back, My Love na What Goes Around Comes Around.
What goes around, goes around, goes around, comes all the way back around.
Mwaka 2008 hadi mwaka 2012 Justin Timberlake alisimama kufanya muziki na kujikita kwenye filamu, tukimshuhudia akifanya vizuri kwenye filamu kama The Social Network, Bad Teacher, In Time na Friends with Benefits. Kisha mwaka 2013 Justin Timberlake aliachia albamu iliyoitwa The 20 Over 20 Experience ambayo wengi tuliifahamu kupitia hit song yake kubwa zaidi, Mirrors.
Into one, it's like you're my mirror. My mirror staring back at me, staring back at me.
Happy birthday JT Justin Timberlake. Hii ni E-News Short Back. Jamal the Point 5.
And I just wanna see your face light up since you put me on. So now I say goodbye to the old me, it's already gone.
Yes, ebana, hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Pale ambapo tunaona kitu kizuri kwenye mtandao na tunataka kukinunua, lazima tuwe tunawakika kuhusiana na size ya hicho kitu, quality ya hicho kitu, umeona bana kimetengenezwa na kampuni gani, bei yake, na je kitatufikia kwenye muda ambacho tunakihitaji na issue zingine kama hizo. Pale tunaponunua nguo lazima tuhakikishe kwamba hiyo nguo ni size yetu. Tunajuaje? Hatuwezi tukajipima online. So sometimes inakuwa ni kama 50-50, si ndio? Hilo jambo limemtokea Shilole na wengi wanakuwa wanazungumza kuhusiana na lile gauni la blue alilovaa Shilole hivi karibuni, ambalo kusema kweli kwenye eneo lake la kifua hapa lilikuwa wazi sana, na kwa mama wa watoto wawili kama Shishi unaweza kusema kwamba labda alikosea au labda alilipenda sana hilo gauni akashindwa kujizuia kulivaa, but kwa sababu alinunua online pia tuwezi kumblame Shilole, si ndio? Kwa sababu ukiangalia mtu akivaa nguo fulani online akata anaitangaza kweli inampendeza huyo mtu, na wewe una imagine kwamba itakupendeza hivyo hivyo hiyo nguo, si ndio? Yes, na mimi sitaki kumcheka Shilole, ila Isha Mashauzi anaruhusiwa kumcheka Shilole. Aliulizwa na ENEWZ kuhusiana na nguo ambayo alivaa Shishi.
Linganisha kwamba pengine watu wanaweza wakakompea Shilole kifua chake na cha Isha pia. Kuna namna pale labda kuna utofauti. Watu watalizungumzia masuala ya ndala, kulala na vitu vingine kama hivyo. Mambo vipi?
Mambo poa.
Nafurahi sana.
Alhamdulillah, mi furaha ninayo kila siku.
Sema haswa swala la Shilole limekufurahisha.
Hamna, kwa nini nifurahishe? Kawaida tu.
Okay. Lakini Shilole hajakuzidi wewe, lakini yeye mbona kama amezua gumzo hivyo? Nadhani kitu gani kimewavutia kwa Shilole?
Sijui. Bana, usinivuruge. Mi nashindwa kuelezea kwa sababu mi si mmoja kati ya watu ambao wanapenda kuonyesha maungo yao. Kila mtu na anavyotafuta riziki. Mwingine anahisi akikaa vile. And of course wanaume ndo sababu, kwa sababu hawezi kunionyesha mimi mwanamke mwenzie maungo yake. Kwa hiyo inawezekana kabisa pengine wanaume wanapenda kuona hizo video, ndo maana. Sababu kwetu kwa upande wa taarab sijawahi kuona hicho kitu. Hata kama kilikuwepo basi nafikiri hakitaweza kuendelea tena. Yes.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kumbe hizi video za Kibongo Flava tukizifanya kwenye maudhui ya taarab kipicha, tunaweza tukaenda sambamba na mheshimiwa, sio?
Na nafikiri itakuwa vizuri zaidi kwa sababu mimi naweza nikawa nimekaa na mkwe wangu naangalia video alafu kinapita kitu cha ajabu pale. Of course mkwe wangu lazima ataangalia uso pembeni au mimi mmoja wapo. Sasa sijajua kama wote tutakutana wote tunaangalia pembeni au tunaangaliana uso kwa uso. Kwa hiyo kuna vitu hatutaki kuiga kwa wenzetu. Kuna vitu tunatakiwa kufanya sisi katika tamaduni zetu ili kuweza kulinda mziki wetu, kuweza kulinda vizazi vyetu, kuweza kulinda na taifa letu pia. Kwa sababu leo ukiona picha Aisha yuko anafanya kitu fulani cha ajabu, unajiuliza huyu mtu vipi? Kuna nati zimekata au vipi? Kwa hiyo mimi siamini kama mziki na kwenda uchi vinaendana.
Vipi kuhusu soko la kimataifa ambalo wengine wamekuwa wakilizungumzia kwenye mjadala huo?
Sidhani kama soko la kimataifa litasema msilete nyimbo zenu kwenye nchi yetu ambapo nyimbo zenu zimejaa mashungi. Sidhani.
Kwa sababu hata sisi pia tuna uwezo wa kuambia na nyinyi msilete nyimbo zenu ambazo zikauchi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni tunaiga. Kwa hiyo katika kuiga sasa wanasemaga vya urithi huzidi. Kwa hiyo sisi vya kwetu vimezidi zaidi. Wenyewe kula naona kawaida tu, mtu anaweza kukaa na baba yake na mama yake wakafanya, lakini kuna vitu mimi siwezi kufanya kutazama kwenye TV nikiwa na babangu na mamangu, nikiwa na mkwe wangu, nikiwa na watoto wangu, nikiwa na ndugu zangu. Kuna vitu lazima nitaangalia uso pembeni. Sasa nyimbo utaikuta unaipenda audio, lakini ukiangalia video yake chafu. Hivyo.
Haya, karibuni sasa kina Vanessa, bwana. Wasichana wote wakina Mwasiti na wengine kama hao kwenye mavazi kama kina Isha, na tuendelee kufanya muziki huu.
Mimi ninachojua mtu anaangalia message. Video ipo katika kumhamasisha mtu kuweza kujua kwamba huyu mtu ni fulani. Na bila video nafikiri wengi wao tusingejulikana.
Mimi kwake sijiwezi, hajuagi kuzira wala kudanganya. Mimi type yake sijamuoversize, ye changu kipepeo ni wala chaguo, moyo wake sio nguo ni ufanyie mipasuo.
Yes bana, wengi wetu kwa tunaikubali kinoma ile bendi ya Yamoto Band. Baadaye walikuja kusambaratika na kila msanii kutangaza kwamba atafanya kazi kama solo artist. We gotta give a shout out kwa Maromboso ambaye anaendelea kufanya kazi yake kama solo artist. Aslay pia amekuwa na mafanikio makubwa sana kwa wasanii wa Yamoto Band. At the same time pia Beka Flavour ni miongoni mwa wasanii kutoka Yamoto Band ambaye ameweza kutoa hits records kubwa tu 2017. Aliyekuwa wa mwisho kabisa au naweza kusema ambaye amekuwa akistruggle hapa kati kurudi hata baada ya kutoa ngoma mwaka 2016 ni Enock. Umeona bana? Na kusema kweli mimi sio mtu wa kwanza kuzungumzia hii issue. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii wanazungumzia kuhusiana na sauti yake kwamba anabidi abadilishe sauti yake au abadilishe mtindo fulani hivi ambavyo anaimba. Wengine wanasema aanze kuimba paka reggae, raga na dance kwa sababu ana sauti ya bass na issue zingine kama hizo. Tumezungumza naye kwenye ENEWZ juu ya mpango wa kubadilisha sauti anayoitumia kwenye mziki na kama itakuwa bora zaidi na itamfaidisha zaidi kwenye kazi zake.
Nikisema ghafla tu nije niwe naimba tu laini, nitawapoteza watu wengi. Mafans wengi ambao walikuwa wananishangilia pindi wanaponiona mimi nimeingia tu kwenye stage. Nitawavunja nguvu. Lakini nikianza na hivi bass, taratibu taratibu nikawa nawazoesha. Kwa sababu saizi ujue bass yangu naimbia soft. So ile bass ambayo nzito ile mpaka kutetemesha nyumba. Yaani imekuwa soft ili kutengeneza ladha kwenye muziki wangu. Kwa sababu sasa hivi naimba solo, lazima utengeneze ladha ambayo inakuweza kumshawishi mtu akasikiliza ngoma yako. Umeona? Kwa hiyo taratibu taratibu nitabadilika, nitafanya kwa baadaye lakini. Na hii kwa baadaye yenyewe inakuwaje? Unaweza ukaimba leo bass, ya kesho unaimba laini. Bass, taratibu taratibu. Huwezi kufanya ghafla tu ukabadilika. Na hiyo kwa nini nimeamua kufanya kitu kama hiki? Kuna watu ambao wao hawapendi mimi niwe naimba bass tu. Kwa nini hawapendi mimi naimba bass? Wanahisi kwamba mimi bado ni mchumbizaji. Yaani japokuwa naimba hivi nyimbo zangu full, lakini mtu mwingine anaweza Enock anaimba kama vile vile wale wemo. Kwa nini asibadilike katika uimbaji wake ila kutengeneza tofauti? Aonekane huyu sasa hivi Enock Bella mwingine sio yule. Lakini pia itakuwa ni ngumu endapo nitafanya kwa haraka. Nikifanya kwa haraka, yule ambaye alikuwa na miss kusikia bass yangu atamkatisha tamaa. Ataondoka kabisa katika sehemu yangu ambaye ya ushabiki wangu mimi, ataondoka, nitakuwa sina fans yule tena, ataondoka ataenda kumshangilia mtu mwingine. Yule eleweki yule, bwana huyo. Kwa hiyo na ndio maana nafikiria, kwa sababu pia wengi ambao wanatamani pia niwe naimba soft, niimbe laini na nisiimbe ile bass. Sababu wanahisi bado nipo vile vile kama mwanzo. Nitafanya pia kwa ajili yao. Na wengine pia hawatamani mimi niache ile bass, wanatamani mimi niimbe hivi hivi bass. Kwa sababu ndipo mimi nilipokulia na ndipo waliponiona na ndipo kuliponitambulisha. Kwa hiyo ndio maana nasema taratibu, siwezi kubadilika kote. Nitaanza taratibu taratibu mpaka watazoea.
Swala la base kama lina mkwamo hivi.
Na mkwamo, lakini watazoea.
Huzuni simanzi moyoni mwangu vinanielemea, mawazo kichwani na kukumbuka nimekuzoea.